Hivi uko sawa kila kitu?
Vizuri kabisa.
Watu wengi walikuja kukupa faraja, kukuona, neno moja kwao, kwa wale ambao walifanikiwa na hata ambao hawajafanikiwa kuja.
Nawashukuru sana kwa sababu pengine matibabu pekee yasingeweza kutosha kama sio dua zao, upendo nini. Nilikuwa napokea simu nyingi za kuombewa, message nyingi. Kuna watu wamenitumia message nyingi sana DM, sijaziona, siwezi kusoma zote, watu ni wengi. Kwa hiyo nashukuru kwa upendo wao na dua zao. Niko vizuri, naendelea vizuri na kuonesha niko vizuri, najiandaa na show pia, naenda Moshi.
Okay, kwenye Kill Marathon.
Ndio, ndio.
Safi. Na kuna vitu vyote daktari amekukataza labda kwenye kuperform au kunywa au kula?
No, no, no. Vyakula, kuna vyakula tu vya kuzingatia vya mafuta kidogo niachane navyo. Sukari sukari nyingi, chumvi chumvi nyingi nisidili navyo kwa kipindi hichi pia. Hata kama nakula vyombo nisile, na uzuri mimi silagi vyombo, kwa hiyo niko vizuri.
Na matatizo yale yalikuwa yanaitwaje kwa asiyefahamu?
Ulikuwa unasema ni umeme wa moyo. Mimi sio mtaalamu, ila nilielekezwa nikaambiwa ni umeme wa moyo.
Na ulifahamu yalitokana na nini?
Nilizaliwa hivyo mimi tangu nazaliwa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao nimeishi nao takriban miaka 29.
Oh. Na ulikuwa una dalili zozote, una reactions zozote zilikuwa zinatokea?
Yeah, sometimes moyo kwenda mbio, maumivu kidogo usiku ukitaka kulala, uchovu ukitoka kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa inatokea vitu vingi sana. Lakini alhamdulillah naendelea vizuri. Watu wameniombea, madaktari wamenitibia. Mwenyezi Mungu kaniongezea siku za kuishi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kushukuru.
Sawa. Kaka yako alikupa baraka zote na alikuongelea vizuri sana.
Yeah.
Diamond anasema anakupenda sana na kila laheri.
Yeah, kabisa.
Wewe kulizungumzia hilo la kuondoka WCB unaweza kusemaje?
Kama alivyolizungumza, alikuwa anazungumza na yeye nakumbuka, yani ni jambo la baraka, ni jambo ambalo ndani lake lina upendo mkubwa sana. Nilikuwa naelezea wakina Kennedy kule kwamba kuna baadhi ya vitu yani pesa unaweza isitoshe kununua. Kwa upendo na namna ambavyo tumeishi, pengine hata ningelipa pesa kwa sababu nilikuwa tayari kulipa, lakini pengine pesa ambayo ningempa ingetosha labda kufanya service gari zake tu. Unaelewa bwana, yule tajiri ana pesa nyingi. Kwa hiyo hakuona sababu ya mimi kutoa hayo mapesa yote kwa namna ambayo tumeishi na tumeshirikiana na bado tunaendelea kushirikiana kwa namna moja au nyingine.
Okay. Amesema bado ni wanafamilia, kumwahidi unamwahidi nini au unampa neno gani?
Mpaka sasa hivi nakuja huku tulikuwa tunaongea kwenye simu. Kwa hiyo sijui niseme na muahidi nini, ni mtu ambaye nazungumza naye kila siku. Kwa hiyo yeye anafahamu vitu vingi tunavyozungumza, tunavyosapotiana na share vitu vyangu, ananishtua kuna hichi na hichi. Kwa hiyo bado tunashauriana na tunawasiliana kwa njia kubwa sana. Na pengine nikikuonyesha demu yangu hapa anaweza kaenda ndio ipo juu, tunatumiana vitu vingi sana. Vichekesho nini, tuna chat sana sana sana. And yani kudhihirisha hilo kipindi nakuja huku nilikuwa naongea naye, naambia naenda Clouds pale na interview, nikitoka nitakuwa na hivi, nilikuwa namuelekeza tu ratiba zangu. Kwa hiyo tunaongea vizuri. Kwa hiyo ananifahamu mimi mdogo wake, sina noma, sina shida, sina matatizo na ategemei negativity yoyote kutoka kwangu.
Safi. Umesema ulikuwa unawasiliana naye, ni mtu ambaye hana stress, maana mitandao inaandika.
Hamna, mimi ninavyoongea naye naongea naye vitu vingine, vitu vya mtandao mimi naachaga kwenye mtandao. Yeah.
Okay, nimeona hii wakati John Jackson anakuuliza kuhusu hii cheni, nakumbuka kama alikupatia yeye zawadi.
Hizi nilizinunua.
Ulinunua eh?
Tulizinunua ila yeye alisimamia kwa sababu ndio zilikuwa zinatakiwa ziletwe kupitia yeye. Yeye ndo alifanya na hao jamaa wanaitwa kina Brian, mimi sijui kampuni yao jina lao. Ila ndo waloziandaa, tukatengeneza mchoro kama baba nataka nipate kama bichwa langu vipua nini kubwa nini, ikae kama Mbosso. Kwa kuna hii, kuna nyingine ya Mbosso na kuna nyingine inakuja imeandikwa Khan. Kwa bado tuko vizuri.
Safi. Alivyokulea ni msuli wa kuweza kuanzisha media, nani yako record label yako wewe mwenyewe?
Sidhani kama nina haraka sana kuanzisha recording label. Nahitaji kuna vitu vingi sana vya kuwadhihirishia Watanzania kwanza kupitia mimi kwanza, ili baadaye nije kusimamia wasanii. Nikisema nakurupuka kumsimamia msanii alafu nikamleta nikammaliza, inakuwa sio vizuri. Nashuhudia watu wanaanzisha lebo, msanii anakuwa hajafika vizuri, kuna changamoto. Kwa hiyo sitaki hivyo, nataka nijidhatiti kwanza kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri, vitu vingine vitakuja tu hivyo.
Okay. Namaliza na hili, nisipokuuliza nitaulizwa. Ulivyokuwa hospitali kwa wengi waliokuja kukuona, mtu mmoja hakuonekana.
Nani huyo?
Yami. Na watu alikuja eh?
Alikuja mbona?
Okay, bado yale yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa yanaendelea ama zilikuwa ni project tu?
Ya mimi rafiki yangu, mshikaji wangu. Hata jana sio juzi alikuwa ameposti vitu vyake na mpenzi wake. Nikamwandikia naona mambo.